Katika maneno yanayofaa kuandikwa kwa maji ya dhahabu aliyoyatamka al-Imam Shafii radhiallahu an, asema ma hawartu ahadan au ma jadaltu ahadan, sijajadiliana na mtu illa wa ahbabtu an la yakhtaa qat, isipokuwa hupenda asikosee mtu kama yule. Allah, sijajadiliana na mtu, anazungumza majadiliano pande mbili za pingana, asema sijajadiliana na mtu isipokuwa hupenda, na katika riwaya nyingine humuomba Mwenyezi Mungu yule bwana asiwe katika makosa ama haki iwe upande wake. Walikuwa watu sampuli gani? Sisi, mimi nawe twaweza? Wao walikuwa wakijadiliana wakitafuta haki waifuate. Sisi twajadiliana kama ushabiki, kila mmoja avutie upande wake. Shaona tofauti? Wao walikuwa wakifanya hiwari kutafuta haki iko wapi, sawa iko kwangu ama iko kwako upande wa pili, pale ilipo haki twaitaka tuifuate. Lakini sasa mambo yamekuwa ni kama mipira, ni ushabiki, kila mmoja anavutia upande wake, hata ukamwambia nini hakubali kurudi nyuma. Na ndio maana al-Imam Shafii alikuwa akisema qawli sahihun yahtamilu al-khata wa qawlu ghairi khata'un yahtamilu as-sawab. Asema maneno yangu mimi ni sawa kwa mtizamo wangu na kutokana na dalili nilizokuwa nazo ni sawa, lakini yahtamilu al-khata, yanaweza kuwa makosa. Wa qawlu ghairi, na maneno ya mwenzangu khata'un, kwa mtizamo wangu mimi ni makosa na kutokana na dalili nilizokuwa nazo, lakini yahtamilu as-sawab, inaweza kuwa ni usawa. Yangu ni usawa, yaweza kuwa makosa, na ya mwenzangu ni makosa, yaweza kuwa sawa. Nani katika sisi ana mantiki kama hiyo? Nani katika sisi anaweza kusema hivyo? Sisi pengine tuseme kauli haqqun la yahtamilu al-khata wa qawlu ghairi batilun la yahtamilu as-sawab. Ndio lisanu halina. Maneno yangu mimi ni haki, hata sio sahihi. Imam Shafii asema maneno yangu ni sahihi. Sisi twageuza maneno yangu mimi ni haki, ni haki, hayawezi kuwa makosani hata siku moja, na ya mwingine ni batil, na ni batil tu, hayawezi kuwa usawa hata siku moja. Mantiki ya nani hiyo? Ikiwa salaf tunawafuata ni hawa, mbona tusifuate akwali zao na maneno yao na hali waliokuwa wakiishi? Huu ndio Imam Shafii asema, nikijadiliana na mtu nikimwombea Mwenyezi Mungu haki iwe upande wake, najadiliana na mtu sipendelei akosee, radhiallahu anhu wa arda.